Wapenzi wa Bunge wa Original East Media, mambo vipi? Karibu tena katika channel yenu pendwa ya Original East Media. Ni yule yule Kisauti wenu Serana. Leo bana, tuko na habari kidogo zinazomhusu mwanadada Nelly. Huyu mwanadada of course amekuwa anajihusisha na masuala ya mitindo, ameshakuwa kwenye drama nyingi za kutoka na kina Diamond Platnumz, Idris Sultan na juzi kati pia walikuwa wanasema anatoka na Juma Jux. Lakini bwana, leo kupitia Instagram yake aliweza kushare video ya kuonyesha kwamba amepigwa na huyu mwanaume na pia akaanza kusema kwamba mwanaume huyu amekataa ujauzito, kwa hiyo yeye atakuwa single mom. Lakini hizi drama zote ambazo zimeletwa, watu wengi wamekuja wanasema Original East, tunaomba uziongelee, tunaomba uziongelee. Na kama mnavyotujua sisi ni wazee wa kubalance story na ukweli, ukweli, ukweli mtupu. Bwana skendo ya Nelly iko imekaa hivi. Huyu Nelly alikuwa anatoka na mume wa mtu. Huyu Nelly alikuwa anatoka na mume wa mtu ambaye huyu mwanaume yupo na watoto wake watatu na mke wake. Lakini Nelly alikuwa mchepuko tu. Sasa baada ya kuona kwamba huyu mwanaume anamtreat vizuri Nelly, na sio kwamba ni mwanaume mwenye pesa, no, ni mwanaume fulani ambaye anajua mahaba. Sasa baada ya kuona anamtreat vizuri Nelly, Nelly akana lazimisha abebe mimba ili aolewe at least mke wa pili. I don't know what's going on in Bongo, lakini women are very very much desperate. Lakini mwanaume huyu alikuwa hana plani za kumuoa Nelly kama nanili mke wa pili, ila tu alikuwa anamtumia kama mchepuko. Na kibaya zaidi, hivi tunavyoongea mimi na wewe, mwanaume mama yake mzazi anaumwa na anayemuuguza mama mzazi wa huyu mwanaume ni mkewe nyumbani mwenye watoto wake watatu. Kwa hiyo the man is also smart, kwa sababu kama mama yake mzazi anaumwa na anauguzwa na mkewe, inakuwaje aende kufikiria kuanza kumtambulisha public Nelly kwamba ni mke wake ili aweze tu kumzalia na kitu kama hicho? Of course not. Kwa hiyo huyu mwanaume Nelly amefikia hatua mpaka kushare na message za huyu mwanaume, amefika hatua mpaka kushare namba akionyesha kwamba mwanaume ni deadbeat man, amempa mimba, amemkataa na vitu kama hivyo. Lakini Nelly amekataa kusema the other side of the story kwamba the man was married, he is still married. Hata mke wa mwanaume mpaka tunavyoongea sasa hivi amekuwa kwenye shock kwa sababu hakujua kama mumewe ana mahusiano na Nelly na yani amepanic kwa sababu yeye yuko kule anauguza mkwewe, yani anauguza mama mkwe huku mumewe amepewa drama mtandaoni. Na Nelly atakuwa ameposti hivyo kumkomoa, yani ameposti hivyo kumkomoa mwanaume na labda kumuonyesha kwamba si unanificha, sasa mke wako lazima ajue kwamba mimi na mahusiano na wewe na nina ujauzito wako. Sasa hii issue inakuwa imekaaje wadau? Hatutaki kumponda sana Nelly, probably she is so much in love, na hatutaki pia kumponda sana mwanaume kwa sababu tunajua wanaume wengi wana michepuko. Lakini issue the fact kwamba Nelly ameenda kuposti namba ya mwanaume Instagram na kusema girls give it a try, unaona ni kwamba kapaniki na ameamua kumkomoa. Na ni msichana fulani alikuwa ameseti class, yani msichana fulani alikuwa na standard fulani, hatukuweza kufikiria kama anaweza akafanya kitu kama hicho. Tumekuwa shocked na tumeshangazwa sana, na tumeweza kusema kwamba definitely Magufuli kama amebana sana hali ya maisha, basi ali aachie kidogo, maana yake tunaona sura tofauti za mastaa, na wanasema kwamba mtu akikosa hela ndo utajua tabia yake, na akipata pesa mtajua tabia yake. Hawa mastaa wote ambao walijikweza sana na walionyesha klasi kipindi cha Kikwete, hichi kipindi cha Magufuli tumeona the other side of them, na this is very shocking news. Lakini bwana, endelea kubaki hapa hapa kwa Original East Media. Usisahau kutusapoti kwa kuhit subscribe button na notification bell, na ubaki hapa hapa kwa maombea kama yote. Mpaka wakati mwingine, mimi na sign out. Bye bye.